Hapa mahakamani nilikuwa namwakilisha kijana mmoja ambaye ni mtoto ambaye kesi yake ilifunguliwa kwa jina la Sai Gisabu, lakini almaarufu kwa jina ambalo walikuwa wanatumia shuleni ni Kunde Gambija. Mtoto huyu alikamatwa kwa kosa la mauaji ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, na leo kesi yake ilikuwa imekuja hapa mahakamani mbele ya Mheshimiwa Jaji Kulita. Hata hivyo tumefika mahakamani baada ya mimi wakili wa utetezi kulipitia jarada lote na kulisoma, niligundua kwamba maelezo ya kosa pamoja na ushahidi ulimo kwenye jarada ni ushahidi ambao ulikuwa haujengi kosa la mauaji ya kukusudia moja kwa moja. Kwa hiyo tuliwaomba jamhuri upande wa pili wanaomshtaki mtoto waweze kubadilisha hati ya mashtaka ili kuja kwenye kosa dogo la mauaji bila kukusudia. Na kwa kweli walilipokea. Na kwa hiyo kimsingi kilichoendelea ilikuwa ni badala ya kesi ya mauaji tumeendelea na shauri kwenye kosa la mauaji ya bila kukusudia. Hicho ndo ambacho kimefanyika leo. Na mtoto amesikilizwa, na utaratibu wa mashauri haya kwamba mnaposikiliza kesi ya mtoto kuna utaratibu wake. Ni kesi ambayo inasikilizwa in camera kwenye chumba maalum ambacho kinataka tu kuwe na jaji mwenyewe, kuwe na wakili wake mtuhumiwa, lakini kuwe na wakili wa serikali pamoja na social welfare officer. Na karani tu labda wa jaji ndo alikuwepo. Kwa hiyo tumefanya hivyo katika mazingira ya kawaida ambayo ni matakwa ya kisheria. Na kimsingi mtoto amekiri kosa dogo, na kwa hiyo kwa maelezo ambayo yametoka leo ni kwamba mahakama imeshindwa kutoa hukumu dhidi ya mtoto kwa sababu tu za kisheria kwamba inatakiwa ripoti ya afisa ustawi wa jamii au afisa maendeleo ya jamii kwamba watupe taarifa ya kabla jaji hajatoa hukumu, lazima ajue kwamba hali ya mtoto ya maisha kule anakoishi, lakini pia ioneshe kwamba toka tukio litokee mpaka sasa wananchi kule kijijini wanafikiriaje na wanazungumza juu ya hili tatizo. Adhabu za mashauri kama haya za watoto zinaendeshwa pia pamoja na sheria nyingine, lakini pia zinatakiwa kuzingatia sheria ya mtoto, sheria ya mwaka 2009. Kwa misingi hiyo, baada ya hatua hiyo ya mtoto kukiri hilo kosa dogo na mahakama ikukubaliana nalo pamoja na upande wa jamhuri, tumeomba mahakama, tumeomba shufaa zetu, tumeomba mahakama kwamba wamsaidie mtoto kwa mujibu wa sheria, lakini pia tusubiri hiyo social report inquiry ili tuletewe, na kwamba watu wa ustawi wa jamii wamesema wataiwasilisha tarehe 10. Tarehe 10 siku ya Jumatano mwezi huu wa 11 itawasilishwa, na kwamba ndo siku ambayo itakuwa ni siku ya hukumu. Kwa hiyo ni mapema sana kusema kwamba hukumu itakuwaje. Tumwachie Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Kulita atatoa hukumu siku hiyo kulingana na yale ambayo upande wa jamhuri wameyasema, lakini sisi upande wa utetezi tumewasilisha mbele ya mahakama.